Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Katika siku za karibuni tuliweza kushuhudia klabu ya soka ya Simba chini ya mwenyekiti wa bodi Mohamed Dewji waliweza kukaa kikao kwa ajili ya kuangalia masuala ya usajili, jinsi gani watauza wachezaji. Ifahamike Simba Sports Club ni miongoni mwa timu ambayo kwa sasa inafanya vizuri ndani ya Tanzania, nje ya Tanzania. Ukiangalia ni miongoni mwa timu ambayo inaogopeka sana. Tumeishuhudia Simba iliweza kufanya vizuri katika ligi ya mabingwa barani Afrika, kupelekea wachezaji wa mashuhuri kutaka kujiunga katika klabu ya soka ya Simba. Sasa ifahamike mchezaji anayefahamika kwa jina la Luis Jose Miquissone, raia kutokea Msumbiji, ameingia katika headlines za kuuzwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, na tayari mabosi wa Yanga wameweza kutangaza dau kwa mchezaji huyu, ambapo ifahamike mchezaji Luis Jose Miquissone ana thamani ya bilioni 1.5, yani sawa sawa na dola 750,000, ambapo dola hizi 750,000 iwapo timu yoyote itatoa basi watampokea mchezaji Luis Jose Miquissone kwa bilioni 2.1 za Kitanzania. Lakini ifahamike fedha hizi Simba wataka kumuuza Luis Jose Miquissone ili waweze kuongezea katika fedha ambazo zimeweza kutengwa. Ukiangalia Simba wametenga kiasi cha shilingi bilioni 3 za kwa ajili ya usajili. Kwa hiyo wakipata na hizo 2.1 za Luis Jose Miquissone basi wataongezea na watapata bilioni 5. Ukiwa na bilioni 5 katika masuala ya usajili katika soka la Afrika, basi utafanya usajili makini, usajili mashuhuri, usajili ambao utaisaidia klabu ya soka ya Simba kufanya vizuri kwa kupata wachezaji wazuri kutokana na mchezaji Luis Jose Miquissone. Lakini ifahamike mpaka sasa vilabu ambavyo vimeonyesha nia ya kutoa fedha hiyo ni klabu ya soka ya Al Ahly kutokea nchini Misri. Zamalek ya nchini Misri imeonyesha nia ya kumsajili Luis Jose Miquissone. Lakini fahamu klabu ya soka ya CR Belouizdad ya Algeria imeweza kuonyesha nia ya kumsajili mchezaji huyu anayefahamika kwa jina la Luis Jose Miquissone, bila kusahau Mamelodi ya South Africa nayo pia imeweza kuonyesha nia ya kutaka kumsajili mchezaji huyu, bila kusahau klabu ya soka ya Al Ahly ya nchini Misri ni miongoni mwa timu ambayo imeonyesha nia ya kumsajili Luis Jose Miquissone kutokana na uwezo wake ambao ameweza kuonyesha. Ifahamike Luis Jose Miquissone ana mkataba wa miaka 4 na kikosi cha wekundu wa Msimbazi, lakini kwa sasa Simba wameridhia kumuuza iwapo timu yoyote ile barani Afrika itafikia bei hiyo ambayo wameweza kuiweka mezani, na wanataka kupata fedha hizo bilioni 2.1 kwa ajili ya kuongezea ili waweze kupata wachezaji wazuri zaidi ya Luis Jose Miquissone. Kumwangalia Luis Jose Miquissone ni mchezaji ambaye mwenyewe kwa upande wake aliweza kufunguka na kusema kwamba iwapo Simba watamuuza basi hatokataa, lakini iwapo Simba itataka kumtumia kwa sababu bado ana mkataba na Simba, yuko tayari kuendelea kuitumikia klabu ya soka ya Simba, kwa sababu ukiangalia ndiyo klabu ambayo imeweza kumtambulisha vizuri katika ligi ya mabingwa barani Afrika na kufahamika zaidi, kwa sababu ukiangalia mchezaji huyu aliweza kuchezea klabu ya Mamelodi lakini hakuonyesha kiwango kizuri na ikampelekea kutolewa kwa mkopo UD Songo, kisha Simba wakamchukua kutoka UD Songo ambapo alikuwa kwa mkopo, wakamsajili kutoka Mamelodi Sundowns ya South Africa. Kwa hiyo nao Mamelodi wameweza kuvutiwa na kiwango chake, wanataka wamrudishe Msumbiji huyu. Lakini Simba kwa sasa wameweza kutangaza dau nono mezani, wapo timu yoyote inamtaka mchezaji Luis Jose Miquissone basi si watoe dola za Kimarekani dola 750,000 ambazo ni zaidi ya bilioni 2.1 za Kitanzania. Na ukimwangalia mchezaji Luis Jose Miquissone kwa upande wake yeye amesema kwamba iwapo Simba watamuuza basi yuko tayari kuondoka, na iwapo Simba watambakiza basi yuko tayari kubakiza, kwa sababu Simba ni miongoni mwa klabu ambayo imemfanyia mambo makubwa sana katika karia yake ya soka. Hebu dondosha maoni yako kwa upande wako kama mshabiki wa soka, mshabiki wa Simba, unaongelea vipi thamani ya Luis Jose Miquissone? Je, Luis Jose Miquissone auzwe kwa hiyo bilioni 2.1, fedha hizo ziongezewe katika usajili, ama Luis Jose Miquissone abakishwe ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi kwa sababu amekuwa na msaada mkubwa yeye pamoja na wachezaji wenzake? Hebu dondosha maoni yako, una nini cha kushauri uongozi wa Simba kwa kutangaza kumuuza Luis Jose Miquissone? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.